Ni ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo kubwa la kuhakikisha malango yanakuwa wazi ni ili tupate utajiri. Ndio maana tumesema vita ya maongezeko. Ndio maana nasema malango yako hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa wapate kutuletea utajiri. Lakini hicho ndicho shetani hakitaki kuona sisi wana wa Mungu tukiongezeka na kustawi. Amen. Na kwenye kitabu cha Zaburi tukasoma tena, tukaangalia Zaburi 24, Zaburi 24, kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 7 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunayainua malango yetu, tunasemesha malango yainue vichwa, lango la afya liinue vichwa, lango la uchumi liinue vichwa, uzao uinue vichwa, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Na yeye akishaingia kwenye malango yetu, tumeambiwa yeye ni Bwana hodari wa vita. Hata kama kuna kitu kitaingia, kwa kuwa yeye ni Bwana hodari wa vita, atatupigania, na atakapotupigania, ina maana tunaenda kupokea na kumiliki kile ambacho yeye alikusudia tukimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini neno moja nililosema siku ya jana nikasema hivi, Mungu apigane vita ambayo hujaanzisha. Amen. Mungu haingilii kitu ambacho wewe hujajishughulisha nacho. Unaweza ukawa na njaa, chakula kiko hapo, unaishia kusema jamani, njaa inaniuma, njaa inaniuma. Lakini nisipochukua hatua ya kuchukua chakula kile nikala, sina namna ya hiyo njaa kuondoka. Kwa hiyo na Mungu nisipoanzisha ile vita kwamba ninataka kutoka hapa nikaanzisha maombi ya mapambano, ndipo na yeye atakapokuwa Bwana hodari hicho ambacho nataka kiondoke. Lakini nikiishia tu kunung'unika na kulalamika, maisha magumu, mateso, magonjwa, yeye atakuacha tu unaishia kunung'unika. Lakini nikishasema sasa hapa nataka kutoka, yeye kwa kuwa ni Bwana hodari wa vita anakuwa tayari kuingilia, kwa sababu amesema yeye ni Bwana wa vita. Bwana asifiwe. Na ndio maana kwenye kitabu cha nafikiri ni Hosea kama sio Hosea ni Zakaria, anasema mtakasieni Bwana vita. Kwa hiyo kama vita ipo, ambacho Mungu anasubiri mimi ni kumtakasia, yani ni kumwanzishia. Nikisha anzisha na yeye anaingilia hiyo vita ambayo mimi nataka kupambana nayo. Bwana asifiwe. Nisipomtakasia vita, hajihusishi na hiyo vita yangu. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli alipoomba maombi ya siku 21, taarifa zinakuja kumfikia ndani ya siku ya 24. Lakini yule malaika anapokuja anasema toka siku ya kwanza ulijibiwa, na mimi hapa nimekuja kwa sababu ya maombi yako. Ina maana Danieli angeomba akanyamaza, hakuna namna ambapo yule malaika angekuja. Na maana kilichomsababisha Mungu kuingilia kati ya maombi yale ni kwa sababu Danieli hakunyamaza. Lakini na sisi wakati mwingine tunaomba, tunaona tunaishia katikati, hatuoni matokeo, tunanyamaza, tunaona kama vile Mungu hajapenda kutupa kile tulichokuwa tunakiomba. Hapana. Ndio maana anasema mnikumbushe. Anataka kila mara tumkumbushe. Anasema njoo tuhojiane. Anasema eleza haja yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo ni kila mara mimi ninaendelea kumwendea, kumwendea, kumwendea. Ninapoendelea kumwendea ndipo na yeye anaingilia, anakuwa Bwana wa vita kuhakikisha ananipigania na mimi nakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukasoma kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wafalme wa dunia wakusadiki, mtesi na adui ameingia katika malango ya Yerusalemu. Wafalme wa dunia wakusadiki, mtesi na adui ameingia katika malango ya Yerusalemu. Nini kimeingia katika malango yako? Ni kitu gani kiko kwenye hayo malango? Nimesema tunashughulika na malango yaliyoshikiliwa na adui na kuondoa vilivyowekwa kutuzuia. Hapa anasema mtesi na adui ameingia katika malango ya Yerusalemu. Yerusalemu inaweza ikawa ni ndoa yako, Yerusalemu inakuwa biashara yako, Yerusalemu inaweza ikawa ni afya, Yerusalemu inaweza ikawa ni Wa 3. Hatujatoka kwenye somo, somo ni lile lile tu, lakini kwa sababu ya siku yetu maalum hii kuna kitu hapa nataka tukiombe. Tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuwaamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akikaa Heshboni, na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moabu, alipoanza Musa kufunua Torati ili kusema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu yatosha, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Arabu na hiyo nchi ya vilima vilima, na huko Shefara na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni. Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 8 anasema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki. Tunashughulika na habari za malango. Nilisema malango ni kitu au jambo linalotumika kuingiza au kutoa. Hapa anasema mmewekewa nchi mbele yenu, ingieni. Huu mwezi wa 11 ni lango la kwetu ambao Mungu alisema na Musa kuambia awaambie wana wa Israeli kwamba kwenye hili eneo, kwenye hiyo hali uliyokaa nayo imetosha, geukeni basi. Tazama mbele yako kuna nchi nzuri ambayo niliwaapia baba zenu ya kwamba nitawapa na uzao wao baada yao. Kwa hiyo ingieni mkamiliki. Huu mwezi wa 11 ni mwezi wa kumiliki na kutamalaki miliki zetu. Haleluya. Kama tunaambiwa ingieni, ni lango. Ninapotakiwa kuingia, ina maana hilo ni lango. Kama ni lango, mwezi wangu wa 11 ni lango. Ni wapi nimekaa kwa muda mrefu? Ni wapi ambapo nimekaa kwa kuchelewa ndani ya miezi 10? Ni kitu gani nilitamani kukiona kuwa kimetokea ndani ya miezi 10 hii yote au kwa mwaka huu? Na mimi naona kama mwaka ndio umeisha, nikasema hapana, naona sina mahali ambapo naweza kuvuka tena kwa sababu imebaki miezi miwili. Sikia nikwambie, Mungu anasema tazama mbele yako, mbele yako kuna nchi. Kwa Mungu siku moja ni sawa sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa sawa na siku moja. Kwa hiyo ndani ya miezi hii miwili iliyobaki au ndani ya mwezi huu wa 11, Mungu anaweza akafanya jambo ambalo linaweza kubadilisha historia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mwezi wa kumiliki. Ingia. Mungu ameshatupa kuingia. Mungu ameshatuingiza ndani ya mwezi wa 11. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 11. Amesema ametuwekea nchi. Ndani ya hizi siku ambazo ziko mbele yetu kuna kitu Mungu anatamani kufanya. Lakini ni nani sasa atakayesababisha hicho kitu ambacho Mungu anataka nipate? Maana anasema mlivyokaa, ulivyokaa kwenye hiyo hali imetosha. Anasema geuka sasa, geuka, kwa sababu mbele yako kuna nchi, kuna baraka, kuna afya, kuna amani, kuna maongezeko, kuna ustawi iko mbele yako, lakini ni hatua ya kwako wewe kugeuka. Ninageukaje? Nitageuka kwa maombi yangu. Ninageukaje? Ni kuondoa vile vilivyokaa kwenye malango. Na hapa Musa anakuja kuyazungumza haya baada ya kupigana na mfalme wa Ogu na baada ya kupigana na mfalme wa Bashani, ndipo anawaambia tulipokaa hapa imetosha. Mapigano yetu sisi sio ya upanga. Upanga wetu ni neno la Mungu. Vita yetu sisi si ya damu na nyama, ni ya kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi. Namwambia Mungu, nilipokaa ndani ya miezi 10, mahali nilipokaa imetosha, nageuka, kwa kuwa umesema mbele yangu umeniwekea nchi na umeshaniingiza mwezi wa 11. Hii sasa ni tarehe 1, tayari nina uhakika kwamba mbele yangu iko neema, wapo wateja, iko biashara kustawi na kuongezeka, wapo watoto wangu kufaulu na kufanya vizuri, ninajua hivyo. Lakini yeyote aliyekaa, huyo mtesi na adui aliyekuwa amekaa kwenye malango yangu, namuondoa sasa katika Mungu amekwisha kutupa neema ya kuuona mwezi huu. Tazama mbele yetu ametupa, ametuwekea nchi. Ingieni lango, ingieni. Amekwisha kutuingiza. Haya, inua mkono wako mbele za Bwana. Kuinua mkono sio adhabu, ila alama ya kusalenda kwa Yesu kwamba niko hapa, niko hapa, ninakuhitaji. Kwa usije ukafikiri ni adhabu au ni amri. Hapana, ndani mwako unasikiaje? Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ulionipa ya lango la mwezi huu wa 11 la kumiliki miliki zangu ulizowaahidia baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukawaambia utawapa watoto wao baada yao. E Bwana, na mimi ni mtoto wa Ibrahim kwa imani katika Kristo Yesu. Hizo baraka nilizoahidiwa ninazipokea sasa katika jina la Yesu. Mahali ambapo nimekaa kwa muda mrefu na kwenye malango yangu kukawepo na vitu vilivyonizuia, kama ambavyo Musa aliwaambia wana wa Israeli, mlivyokaa mahali hapa imetosha, geukeni basi. Nami e Bwana ninageuka kwako tena asubuhi ya leo, ninageuka kukutazama wewe kwa ajili ya hiyo nchi uliyoweka mbele yangu, kwa ajili ya hizo baraka, kwa ajili ya yale mema uliyoyaweka mbele yangu, ili nikapata kuyamiliki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kinanizuia, chochote ambacho kimekaa, yule mtesi, yule adui aliyekaa kwenye malango yangu, kwenye biashara yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye afya yangu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye nyumba yangu, kwa jina la Yesu ninamtoa sasa. Chochote ambacho kimenichelewesha, e Bwana, asante kwa kunipa hii neema. Wewe ndio unayejua. Nenda sasa mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwezi wa 11. Ni mwezi ninaoenda kumiliki. Usiwe na mashaka kwamba ni mwezi wa 11, kesho kutwa ni mwezi wa 12, mwaka umeisha. Alichokikusudia Mungu ndani ya mwaka huu lazima kitimie katika jina la Yesu. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ndani ya mwezi huu chochote cha kwangu ulichonikusudia, mahali nilipokaa kwa muda mrefu ninatoka. Jitoe hapo kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye roho za hasara, kwenye biashara, kwenye udumavu, wateja walioibiwa na kuzibwa. Ondoa, mwambie Bwana, ninamiliki. Ita wateja kwenye biashara, amrisha wateja waje, panga yale mipango uliyo nayo, nisemeshe huu mwezi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, Shika sadaka zako mwezi huu. Wewe ukiwa umelala, kuna wengine wako njia panda wanafanya uchawi wao. Wakati wewe unawaza itakuwaje, kuna wengine wako kwa waganga wanatupepeta kwenye nyungo, wanatusagasaga kwenye mawe, na sisi tunasimama na sadaka ya damu ya Yesu asubuhi ya leo. Kila maagano, kila mashauri, kila agenda za giza zilizofanyika za kutufisha, za kuharibu baraka zetu ndani ya mwezi huu hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Inua sadaka yako mbele za Bwana, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako, ni siku ya kwanza ya mwezi. Ninajua ziko madhabahu mbalimbali ambazo zimetolewa sadaka kwa ajili yangu. Wametoa sadaka, wengine ni za wanyama, wengine ni za vitu, lakini jina langu limetajwa huko kwa lengo la kuniharibu. Wametengeneza mabaya ili kunipata, nami kwa damu yako ninasimama mbele ya madhabahu yako kama wao walivyosimama kwenye madhabahu za Mungu wao, nami nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu wangu Yesu Kristo aliye hai, kubatilisha agenda zao, mashauri yao, makusudi yao kwa kupitia sadaka na kafara iliyo bora na iliyo kuu kupita kafara zote. Maana hapo kale walitumia sadaka za kondoo, za ndama, e Bwana, hazikufaa kuleta matokeo mazuri, bali zilifunika maovu. Lakini ilipokuja kafara ya damu ya Yesu ikamaliza yote. Nami e Bwana ninaichukua hiyo sadaka ya damu ya Yesu iliyo kafara iliyo bora, ikapite kwenye kila madhabahu nilikopelekwa jina langu na hayo manuizo walionuiza dhidi yangu, familia yangu, kazi yangu, uzao wangu na kila kinachotajwa kwa jina langu, ikaniondolee kila mabaya. Maana umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, nami naimwaga hiyo damu ya agano jipya katika jina la Yesu. Na mkononi mwangu nimeshika sadaka, alama ya shukrani ya kunipa neema ya kuingia mwezi huu wa 11 ili kutamalaki na kumiliki ile nchi ulioniwekea mbele yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, kwa kuwa utakuwa pamoja nami ndani ya mwezi mzima, utanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu wanaoelekea mashuleni asubuhi ya leo. Tunatakasa malango ya shule zao, fahamu zao, madaftari yao, kila wanachokitumia na walimu wao. Mungu walinde, watenge na mabaya katika jina la Yesu. Zaidi ya yote tunawaleta kumtu, ukawatetee, ukaendelee kuwafundisha na kuwaongoza na kuwasimamia kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya Bwana, taifa letu la Tanzania, Mungu lilinde, wape hekima viongozi, watuongoze vema, wakatawale katika njia za haki katika jina la Yesu. Tunaombea na wasafiri wanaosafiri mahali mahali, taifa letu Tanzania, ulimwenguni kote, tunakataa ajali na habari mbaya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Tunajifunika e Bwana damuni mwako, tulinde, tutunze, tufiche chini ya mkono wako ambako ndiko uzima wetu uliko. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.